La uwakala wa meli Tanzania TASAC.
Habari mpenzi mtazamaji wa TASAC Online TV, karibu katika kipindi cha Safiri na TASAC. Moja ya majukumu ya shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC ni uwakala wa meli. Na leo tuko na afisa mwandamizi wa huduma za usafiri majini Bwana John Mashauri, anatueleza zaidi kuhusu taratibu na namna ya uwakala wa meli.
Wakala wa meli ni mwakilishi wa mwenye meli. Huo ndio ufafanuzi mfupi kabisa wa maana ya wakala wa mwenye meli. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba inapokuwa imekuja meli Tanzania, mwenyewe anakuwa hayupo, lakini inahudumiwa. Anayechukua jukumu hilo, anayelifanya hilo jukumu ni wakala wa mwenye meli. Kwa hiyo mwenye meli huko aliko anamchagua wakala kwenye nchi husika ili amwakilishe, kwa maana ya kusimamia meli yake itakapoingia mpaka itakapoondoka. Nini majukumu ya wakala wa mwenye meli? Moja ni kama nilivyosema, kumwakilisha mwenye meli kwenye nchi husika. Mbili, meli inapokuwa imefika kwenye nchi husika inatakiwa ishushe au kupakia mzigo. Sasa nyaraka mbalimbali za kiforodha na taasisi mbalimbali, wakala wa mwenye meli ndio anahusika kuziandaa na kuziwakilisha kwenye vyombo husika vinavyotakiwa. Kwa mfano, nyaraka za mizigo kuziwakilisha TRA, kuziwakilisha bandarini, kuziwakilisha kwenye taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na usafirishaji wa mizigo. Hilo ni jukumu la kwanza. Jukumu la pili, malipo. Kabla meli haijaingia ndani bandarini, lazima ilipiwe. Kwa hiyo ni jukumu la wakala mwenye meli kuhakikisha kwamba analipa gharama mbalimbali zinazotokana na meli kuhudumiwa kwa meli. Namba tatu, jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba hiyo meli imepata clearance. Clearance kwa maana kwamba inapata vibali vya kuingia na kutoka kwenye taasisi husika. Clearance, meli kishalipiwa, clearance inatoka bandarini. Bandari inatoa clearance kwa maana kwamba inairuhusu meli kuondoka. Lakini pia customs wanatoa clearance kwa maana kwamba declaration ya mzigo ambao umefanyika imeshuka sawa sawa na kilichokuwa declared, kwamba hii meli basi hatuna shida nayo tena, inaweza kuondoka. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo wakala mwenye meli anatakiwa kulifanya kwa maana ya kuandaa nyaraka za uondokaji na uingiaji wa meli nchini. Jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika kwa taasisi mbalimbali. Kwa mfano, kunazo taasisi kampuni ndogo ndogo ambazo zinafanya kazi melini, kutoa uchafu, kupeleka mafuta, kuingiza chakula na kadhalika. Hawa wote wanatakiwa kulipwa. Kwa hiyo wakala wa mwenye meli anatakiwa kufanya malipo kwa huduma hizo. Lakini jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba wakati ambao mzigo umeshuka, kama kuna overlanding, mzigo umeshuka zaidi ya kiasi ambacho kimekuwa declared kwenye taasisi, kwenye mifumo, basi anahakikisha huo mzigo ambao ni short landed umekuwa traced, uko wapi na umemfikia muhusika, au kama ni overlanded, umeshuka zaidi kuliko kiwango ambacho kilitakiwa kushuka, basi atahakikisha kwamba unarudi sehemu husika. Hayo ni baadhi ya majukumu mahususi ya wakala wa mwenye meli. Bila wakala wa mwenye meli, basi kazi ya ushushaji na upakiaji kwa meli inakuwa ngumu kidogo kuifanya. Namna ya kupata leseni ya wakala wa meli. Kifungu namba 4 cha kanuni za wakala wa meli namba 339 ya mwaka 2018 inatoa utaratibu wa namna gani ya kupata leseni ya wakala wa meli. Na taratibu hizo na zinaelezwa kwenye kifungu hicho cha 4. Baadhi ya mahitaji ambayo yanatakiwa ili kuweza kupata leseni ya wakala wa meli ni pamoja na tax clearance, certificate of incorporation, memorandum kwa maana ya MEMATS, lakini pia wahusika au muhusika awe na mkataba wa pango sehemu ambapo anaendeshea shughuli zake, kwa mfano ofisi. Ni muhimu sana hilo liwasilishwe kwetu TASAC. Lakini pia Ni muhimu kuwe na ile shareholders agreement kwamba shareholders ni wangapi na hisa hizi ni za nani. Ufafanuzi huo umeelezwa wazi kwenye nyaraka ambazo zinaletwa TASAC. Maombi yote ya leseni ya wakala wa meli yanafanyika ndani ya mwaka husika, lakini kanuni inasema tarehe 31 Oktoba ndio mwisho wa kuleta maombi ya wakala wa meli. Wote wanaohitaji kuleta leseni za wakala wa meli, basi kanuni imetoa mpaka tarehe 31 Oktoba ya mwaka husika wawe wameshaleta maombi hayo. Sasa basi, nani ukichelewa kuleta maombi baada ya tarehe 31, basi utatakiwa kulipia penalty, tozo ya ziada kwa sababu ya ucheleweshwaji wa kuleta maombi hayo. Lakini leseni zote za wakala wa meli zinaanza tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Maana yake ni kwamba leseni zote za wakala wa meli zinatolewa ndani ya mwaka mmoja na zinafanya kazi kwa mwaka mmoja. Mwaka unaofuata unatakiwa kurenew. Maana yake kwamba huhuisha leseni yako. TASAC inasimamia bahari kuu, maziwa, mito kwa Tanzania bara. Sasa kwa leseni za bahari kuu kwa maana ya sea port, sea license, ni application kwa maana ya maombi ya awali ni $50 na leseni yenyewe ni $3,000. Na kwa leseni za maziwa kwa maana ya Tanganyika, Nyasa na Victoria, application kwa maana ya maombi ya awali ni $50, lakini leseni $500. Na kwa maombi ya vyombo, wakala wa meli kwa vyombo ambavyo ni vya mwambao, kwa maana vyombo ambavyo vinasafiri Tanga, Mtwara, Dar es Salaam na Zanzibar, hiyo ruti ya ndani ya nchi lakini kwenye bahari, application ya leseni ni $50 na leseni yake ni $500. Hayo ndio mafungu ya leseni kwa leseni zote tatu ambazo zinatolewa na taasisi kwa maana ya TASAC, kwa maana ya bahari kuu, mwambao, leseni za mwambao na maziwa.
Ndugu mtazamaji, matumaini yangu umepata kufahamu zaidi kuhusu majukumu pamoja na jinsi ya kupata leseni ya uwakala wa meli Tanzania. Hadi wakati mwingine, ulikuwa na mimi Jeffa Jenkins. Kwa heri.
Kala uwakala wa meli Tanzania TASAC, kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.